Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kuzungumza mambo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na mambo ya Women Rep. Na nataka kusema hivi ya kwamba tulichagua
Point of order gani?
Kar kano no manyo chiemo ng'ato rodhe.
Sasa hiyo ndio point of order. Bwana Spika, usichague.
To kudhu uchak bunge u.
Mwanze bunge yenu.
Ah, we wacho kamano, we wacho kamano. We wacho kamano. Iwacho no kabila kiwacho kamano.
Kabila kwan nitie ng'ama ochung' ka.
Ah, achana.
Jaluo mane mochung' madwa president.
Ah, in tulia tu, songa nitie gik moko ming'iyo ang'iya, tulia tu.
Magi mano jaluo mane madwa president Omera. Ruto ok en jaluo bwana.
Ah, ah, oyiere joluo te, emino ka jogo chako gigo, koro ling'.
Maana mitelo.
Wan to wamako.
Maana mitelo. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge.
Wewe ni against Kikuyu gani? Mimi nitaingia hapo namba 6 utaona tu.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, na hii nataka kusema bila uoga, bila pingamizi, ya kwamba Gachagua anafaa kushikwa juzi kwa sababu mambo ya kutishia jamii ya Mlima Kenya.
Mjukuu ndiye anaongea, si mimi.
Na alianza hivi Januari tarehe 19, Gachagua alitishia maisha ya wanamuziki akiwa kule Laikipia, akitaja kwamba iwapo utaonekana unaunga serikali, wewe ni mtu ambaye unafaa kupigwa na jamii.
Tong' midong' nolaw gi joluo. Tong' midong' nolaw gi joluo modhi TZ ko piny.
Huyo sio kiongozi. Gachagua ni gaidi, Gachagua ni terrorist, Gachagua ni jambazi ambaye anafaa kushikwa na serikali. Hatuwezi ruhusu kiwango ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasimama kidete ya kwamba anasema ya kwamba wewe Mkikuyu ukisupport serikali wewe ni adui ya Mkikuyu. My friend, hii Kenya sio shamba ya Gachagua.
Hey.
Lazima Gachagua ajue kitu kama hivi, kwa sababu Gachagua ndiye alichagua William Ruto. Gachagua ndiye alikuwa chief campaigner.
Kiny dhi tich.
Gachagua ndiye alisimama juu ya gari akamuonya Uhuru Kenyatta na mama yake ya kwamba Uhuru Kenyatta asijaribu
Kiny kok idhi bi konya yawa donge anya yawo account moro to TikTok en achiel ka.
Eh, to kata an gariyo to an gi simu achiel.
kuwaua jinsi baba yake marehemu Jomo Kenyatta aliua JM Kariuki. Huyu ni Geoffrey Gachagua.
An gi achiel. Simu achiel to ayawo TikTok ariyo.
Ndugu zangu, jamii kutoka Mlima Kenya, Gachagua hafai kukuwa hata mzee ya nyumba kumi mahali popote hapa Kenya,
E iye ka to.
In koro inya tiyo gi
kwa sababu kama unasema ya kwamba ati wale wabunge
Songa songa backup.
baba ka.
wanafanya kazi ya serikali ati ni adui ya Mkikuyu, sasa watu waambie serikali ya Mkikuyu ni gani
Mano backup ni.
Onyalo shika.
ndio hao wabunge wa Kikuyu waende wafanye kazi kule ndani?
Eh. Kosechopo 1000 be donjo kode live.
Hiyo ndio tunauliza, kwa sababu hatuwezi
Eh.
Mashik.
fanya siasa ya ukabila namna ya Gachagua anataka yeye akili yake na maoni yake na mafikira yake Wakikuyu afuate. Wakikuyu sio watoto ya Mheshimiwa Gachagua. Gachagua lazima ajue kwamba katiba ambayo tunatumia leo hii imeniruhusu kusupport mtu fulani. The same same katiba imeruhusu mwingine kumkejeli ama kumkosoa huyu mtu ambaye ninamsupport. Katiba ambayo tunazungumza. So Gachagua ako na damu ya primitive ambayo inamsumbua sana, ambayo tutaruhusu.
Eh.
Huwezi kutuambia wanamuziki ya Central inawekewa lockdown na Gachagua. Gachagua ambaye saidia wasanii wangapi kutoka Mlima Kenya? Atukuja atuambie. Yeye atuambie, yeye kama Gachagua amesaidia wasanii wangapi tangu akuwe kiongozi?
Leo ni Gachagua tu.
Alianza na Dio akakuwa PA Uhuru Kenyatta, akakuwa mbunge, akakuwa deputy president akangatuliwa.
Ona nitakutetea.
Amesaidia Wakikuyu wangapi kwa upande wa usanii?
Nitaingia baadaye, nitamtetea baadaye namba 6.
Tusikuja hapa tuchanganyikiwe na mtu ambaye ako na ukabila mingi, akiamuka anakumbuka Kikuyu. Napenda wa Kikuyu. Gachagua anatumia Kikuyu chombo kutajirika. Anataka rudishwa kwenye mamlaka, yeye kama Gachagua ndiye atumie wa Kikuyu kama ngazi. Juzi tu hapa Gachagua alikuwa deputy president.
Adwa mana penjo.
Kama Gachagua anasaidia mama ngine ambaye ni tajiri, wewe atakufanya nini? Kama anaweza manage kulipa wa Kikuyu ambao analia leo. Unapata jana Gachagua anasema kwamba ati serikali inalipa Wakikuyu kuharibu biashara yao. Amesahau yeye kama Gachagua alilipa vijana wa Kikuyu kuibia mama ngine mbuzi pale nini? Pale Ruiru. Nasema kwamba Gachagua anafaa kushikwa with immediate effect na anafaa kulala industrial area. Akitolewa.
Tewa. Akitolewa apelekwe Manyani ama Kapenguria. Hatuwezi ruhusu ugaidi kama Gachagua akuja tu lecture ndani ya taifa letu ya Kenya. So nataka kuambia Gachagua, wananchi kutoka Mlima Kenya wako na right kusupport Ruto ama kukosoa serikali ya Ruto. Sio wewe tunaamua kwa Kikuyu. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo la uwakilishi wa kina dada. Mimi nashindwa. Kura yangu ilikunywa maji 2022. Nilichagua rais nikatupa nje. Nikachagua senator nikatupa nje. Nikachagua women rep nikatupa nje.
Oi.
Nikachagua governor nikatupa nje. Kwa sababu senator yenye iko ambayo nilichagua utamwona ni senator wa Citizen. Senator Edwin Sifuna, huyu senator wa Citizen. Sio senator wa wananchi. Ukitaka kuona Edwin Sifuna, ngoja matanga yenye Raila yako ama ngoja kwa Citizen Daybreak utampata hapo. Hapo ndio senator wanafanya kazi. Jambo la pili ambayo ni ya kero, jambo la mwakilishi wa kina dada. Utampata kama nakula rumba, amevaa tumbo cut. Hiyo ndio kazi anafanya. Passaris, wamama kwenye kijiji hawawezi kuinuliwa na pesa ya ngafu ipo. Unashindwa, mwakilishi wa Mombasa anapeana zaidi pikipiki 30 kwa mwaka, anapeana mara mbili. Inamaanisha kwamba pikipiki 60.
Wifi ni
Pesa Passaris, pesa ya ngafu anapeleka wapi? Utampata kama nakula naye rumba Dubai, ama nakula naye Wangala Qatar, ama nakula rege Jamaica.
simu no nyocha nitie an gi ji 500 700.
Tutapata pesa
Ah, sani chopo adi?
Eh, live ni sani an gi ji 500 ji mia abich eh.
kwa sababu ile pesa ambayo anapewa Mama Zamzam, the same same
1.
Kodonjo kawuono.
amount ndiyo anapewa Esther Passaris.
Medre.
Na Esther Passaris ni jiji kuu Nairobi, ambayo kuna connection mingi.
Jogo kadonjo jogo we ma koro miya followers mang'eny.
Kwa nini wamama wetu wa Soweto, Mukuru kwa Yaba, Korogocho, kule Kibera hawezi inuliwa na huyu mama? Na huyu mama ukitaka kumuona utamuona kama amesimama kando ya Mheshimiwa Raila Odinga wakati anataka kuabudu chama, flower girl ya chama. So tujue kama tulimchagua apepea Raila Odinga hewa ama tulimchagua afanye kazi.
Apepe nani?
My friend,
Apepe.
Mwambie mjukuu.
Ati apepe Raila Jacaranda ka.
kama ndiye Adole imemshika Passaris, atuambie ako kwa Dole. Hatutachagua viongozi yenye hawana manufaa kwa wananchi.
Ati
Ni aibu wakati women rep ya Mombasa anapeana pesa ya nini ya biashara kwa mama.
apepe nini? Bwana songa songa gari ni bwana, mimi siongei, wewe ni mjukuu.
Esther Passaris anavaa tumbo card kwa club. My friend, wana Nairobi tuchanuke. 2027 chama kileta, ambie huyu ni girlfriend yenu, ambie huyu ni boyfriend yenu. Hatutachagua boyfriend ya chama. Tuchague viongozi ambao wanafanya kazi kama Mama Zamzam.